Wiki hii imekuwa ni wiki ya Samatta tangia alivyotangazwa rasmi kuwa mchezaji wa AstonVilla, timu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Uingereza. Watu wengi wameonyesha kufurahia sana mafanikio haya makubwa ya Samatta, sio mastaa, mpaka mashabiki wengi sana wametoa pongezi za kutosha, na kama ulivyoona story nyingi ambazo tumeweka hapa kuhusiana na the way ambavyo mashabiki wanaitembelea kwa kasi peji ya AstonVilla, basi hali ndo hivyo. Peji imechangamka na AstonVilla sasa hivi wanapost karibia kila baada ya muda picha za Samatta, alafu na wao wenyewe wanaandika mpaka Kiswahili pale chini, wanakuambia karibu Samatta, au sio? Sasa mastaa wengi kutoka hapa Tanzania wameweza kumpost vile vile Samatta kwenye peji zao kwa kumpongeza. Kwa mfano Nandy ameandika tu Viva Samatta TZ congrats, akamtag Samatta. Lakini AY ameandika hongera sana Samatta kwa hii hatua kubwa, ilikuwa ndoto yangu ya miaka mingi kuona Mtanzania mwenzangu anacheza mpira kwenye moja ya ligi kubwa duniani. Najua kupitia uwepo wako hapo itakuwa nafasi na milango kwa wachezaji wengine kutimiza ndoto zao. All the best. Hashtag haina kufeli. Lakini Diamond ameandika kwamba nilichokifanya ni kuhama kwenye timu yangu na kuhamia AstonVilla, na akihama tena timu nyingine na hama naye. Najua pengine una timu uipendayo, ila ombi langu ukishindwa kuhamia kama mie, walau iwe timu yako ya pili. Tuzidi kumpa nguvu Samatta champion. Hashtag hii ni Tanzania mpya. Umeona huyo ni Diamond. Lakini Mwana FM kuja ameandika kwamba kimsingi ni kuwa baada ya hii sina deni na EPL ama England Premier League kwenye maisha yangu ya ushabiki wa mpira. Asante Captain Diego Samatta. Hashtag haina kufeli haswa. Umeona? Kwa hivyo ni watu wengi. Nimeona Vodacom vile vile wameweza kumpost kwenye ukurasa wao wa Instagram kama kumpongeza. BBC na watu wengine mbalimbali wenye nguvu wameweza kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Mbwana Ali Samatta. Na mtazame hapa Harmonize ambaye yeye ameenda kununua jezi ya AstonVilla mapema kabisa ambayo imeandikwa Samatta.
Sports. I want to get my new jersey. Yo, bro, bring them, bring them. Yeah, man, I'm here to get my new shit. Number one AstonVilla fan. Dawood Sportwear. The number one brand, eh, bana. The AstonVilla ambassador. We here. We here. Japokuwa tuijui namba bado, lakini tunaondoka nayo hiyo hiyo tu. Ngoja niwekee rangi nyingine.
Rangi nyingine hivi.
Yeah, man. Yeah. Uzi wa AstonVilla, uzi wa AstonVilla hapa. Geuza baba, geuza baba. Geuza baba. The champion boy. The champion boy. Now we go. Jeez, bana, jezi AstonVilla kali bana. Geuza baba. Champion boy. Bana, amechukua pia tano nyingine.
Zipo tano, hizi mbili, hizi mbili na hii moja.
Mtanikoma kwenye show zenu sasa hivi. So I'm here to get my new jersey. AstonVilla FC fan. I'm official AstonVilla number one fan. So I'm here, Daud.
Well, kwa hivyo ndo hivyo, unaona kabisa mastaa wakubwa wanaendelea kuonesha kushangilia mafanikio haya ya Samatta, na hii ni kama kuhamasisha Watanzania wengine wote kuungana kwa pamoja kuendelea kushow love na kumsupport Samatta.
Yeah, kwa kweli sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana yani. Ndio maana watu wengi hii imewagusa sana. Nasubiria kuona Mheshimiwa Rais atazungumza nini. Ni hamu sana kumsikiliza Rais Magufuli, yeye katika hili ataongea kitu gani, nini ambacho kama Ikulu watazungumza kuhusu Mbwana Samatta. Na kipindi kile kati tunasema Samatta yuko na malengo kwenda kucheza mpira huko Ulaya, yani ligi kuu ya Uingereza. Moja ya kitu ambacho nilikuwa nasema, ukiacha tu kuitangaza Tanzania, lakini pia hata lugha ya Kiswahili kama vile anakwenda kuitangaza duniani. Watu wanakwenda kuiona lugha hii kama ni lugha kubwa, na tumeshuhudia hilo sasa hivi kwenye ukurasa wa AstonVilla wanaandika karibu Samatta Kiswahili. Kwa hiyo tayari tunaona hata lugha ya Kiswahili imeanza kutangazwa mapema kabisa. Katika hatua za kutangazwa tu Samatta tayari AstonVilla wanatumia captions za Kiswahili, hashtag karibu Samatta. Kwa hiyo imekuwa na ukubwa kiasi hicho, na Monde amesema kwamba yeye amehamia tayari AstonVilla, na kama Samatta akihama kuna timu nyingine anahama naye. Kwa hiyo utagundua kabisa sasa hivi Watanzania wengi asilimia kubwa macho yao sasa hivi au ushabiki wao umehamia kule AstonVilla, na tusubiri tuweze kuona nini ambacho Samatta atakifanya, na tunaamini kabisa katika uwezo wake na atafanya makubwa sana. Kwa hiyo ni furaha kwa Tanzania sasa hivi, ni furaha ukipita mtandaoni watu tumefurahi sana kuona lile lengo ambalo Samatta alikuwa nalo kucheza ligi kuu ya Uingereza limetimia, na FA amesema kwamba uwepo wa Samatta kule utawafungulia njia vijana wengine ambao wanatamani kwenda kucheza. Tunafahamu Tanzania kuna vipaji vingi sana, watu wengi sana wana uwezo mkubwa sana wa kucheza soka. So kwa Samatta kwenda kule amewafungulia njia wengine ambao wanaweza. Natamani kuona kina Msuva akiingia kule. Msuva yuko Benfica sasa hivi.
Yeah.
Yeah, umeona kabisa. Kwa hiyo kina Msuva hao wameenda, lakini pia kina Mwamnyeto, Mwamnyeto unamfahamu Mwamnyeto?
Huo mchezaji wako mwingine.
Yupo Coast, yuko poa sana. Wako wengi vijana unajua, kina Mwamnyeto nani. Kwa hiyo tuwaone na wao pia wakifika kule. Yep.
Sawa, sasa page vile vile ya Premier League ambayo hii ni page official ya ligi kuu ya nchini Uingereza. Wao wamempost Samatta alafu wakaandika happy with this signing Aston Villa fans. Umeona, kwa maana kwamba tu ni furaha kwa usajili huu kwa mashabiki wa AstonVilla. Sasa anaweza kusema pengine hata hawa wanaoendesha page hii ya ligi kuu ya nchini Uingereza wamekuwa surprised kwa mapokezi makubwa ya Samatta kutokana na ile reaction ambayo imeonekana kwenye page ya AstonVilla, kwa sababu baada ya kuposti hapo wamekuja kucomment kwenye page hii ya AstonVilla tena. Hii ni official page ya Premier League ama ligi kuu ya nchini Uingereza. Unaona hapa mkuja kucomment kwenye hii post ya mwisho ambayo Samatta amepostiwa, wakaandika tu kwamba how are you feeling right now AstonVilla fans, kwa maana kwamba mnajisikiaje sasa hivi mashabiki wa AstonVilla. Sasa utaelewa kwamba page hii sio kwamba inaposti wachezaji wote, kwa sababu Uingereza kuna timu 20 ambazo zinashiriki ligi kuu. Kwa hivyo ili mchezaji apostiwe lazima kidogo awe na kitu special, awe ni mkubwa sana ama usajili ambao umetikisa, ule usajili mkubwa kama zilivyokuwa za kina Pogba na wale wachezaji wengine wakubwa ambao walikuwa wanahama na kuweka record. So unaona kabisa kumposti Mbwana Ally Samatta, hii kidogo imewashtua kutokana na ile reaction ambayo imeonekana kwa mashabiki wa Tanzania wengi ambao wameonekana kushow love kwenye page hii ya AstonVilla. Kwa hivyo tuangalie comments chache. Kwa mfano kuna ameandika champion Mbwana Ally Samatta. Mwingine akaandika du admin unaposti kila wakati, punguza speed kaka, mbona unakuwa mshamba kama wabongo au unataka tuanze matangazo yetu? Sasa umeona watu hao, asipopostiwa anaanza maneno. Anapostiwa sana tena unaongea, ndo wabongo walivyo. Hakuna matata Tanzania, viva Mbwana Samatta. Mwingine akaandika we will be available tonight against Watford, kwa sababu leo AstonVilla wanacheza na Watford. So wanachokiongea huyu shabiki ni kwamba atakuwepo kushuhudia hii game, pengine anaamini kwamba Mbwana Samatta anaweza akacheza. So tusubiri kuona kwamba anaweza akaanzishwa kwenye game ya leo. Mwingine ameandika Sama goal, Sama goal, na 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 na. Umeona kaweka emoji za mipira kama yote. Mwingine akaandika mtaelewa tu, hamna namna. Umeona. Mwingine akaandika tumeshatua na hapa taratibu tutaelewana, mwaga yai baba. Umeona wamenogewa sasa. Who is this guy? Unaona wengine wanashangaa kuona kwamba reaction imekuwa ni kubwa, kwa hivyo mashabiki wanauliza huyu ni nani? Sasa baada ya kuuliza who is this guy, huyu jamaa amejibiwa na watu 50 na watu 64 ndani ya lisali moja tu. Kwa mfano kuna huyo ameandika tukitoka hapa tunahamia NBA Marekani mpaka Trump atujue. Umeona ni kama wanajibizana sasa kwenye hii comment ya huyu jamaa. Acha kuzunguka mbuyu, wewe ni Mkenya na ni wivu tu ndo umekuvuta mpaka kwenye hii peji ya timu yetu pendwa tangu tukiwa watoto. Sawa, mwingine anaandika tunaomba uongee Kiswahili, najua unafahamu ndugu zako ni kama utuntusi. Sasa sijui anamaanisha nini. Samatta vipi kaka, mbona unatuacha? Hebu ongea Kiswazi kuhusu huo usajili, sisi tukikuelewa inatosha. Unaona, kwa sababu hapa wanazungumzia interview, kwa sababu kuna kipande cha Samatta kimepostiwa hapa na Samatta hawezi kuongea Kiswahili hapa kutokana na kwamba anahojiwa kwa Kiingereza, kwa hivyo inabidi awajibu AstonVilla kwa lugha hiyo hiyo ya Kiingereza ili waweze kuelewana. Ingawa sio mbaya, kuna wachezaji wengine hawajui lugha ya Kiingereza. Waga wanaongea lugha zao and then wanapatikana wakalimani ambao wanatafsiri, lakini kwa Samatta anaongea lugha zote mbili kwa maana ya Kiswahili na Kiingereza, au sio? Eh bana, mnamposti sana AstonVilla haina forward nini? Unaona sasa posti za Samatta zimekuwa nyingi sana. Nadhani pengine anayeendesha page hii ya AstonVilla ameona raha kwa ile reaction. Posti za Samatta zinaenda mbali sana, unaona. Na naamini sasa hivi jezi za AstonVilla zitauzika sana hapa. Tumemwona Harmonize ameshanunua jezi ya kwake. Mimi mwenyewe of course inabidi nipate yangu kwanza.
Yeah, na mimi pia lazima, na hakuna kitu kizuri kama kuona page ikiwa ina reaction kubwa.
Yeah.
Yaani kuna comment nyingi, followers wanaongezeka. Kwa hiyo hata admin pia ametambua ni fursa ya kupita nayo. Ndio maana anampost Samatta Kadri awezavyo, na si kitu kibaya unajua. Mimi naomba endelee kumposti kila baada ya sekunde moja awe anamposti tu. Na kingine umesema kwamba kupostiwa katika peji ya ligi kuu ya Uingereza sio kitu kidogo. Lazima uwe na jina kubwa au awe ni mtu ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi. Kwa hiyo kwa wao wameona kabisa kwamba huyu mbona kama vile amekuja na yani upepo, mshindo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo hata wao wameona kabisa kuna haja ya kumposti. Na kingine nasema kwamba Watanzania tumemfanya Samatta amekuwa maarufu kwenye ligi hii ndani ya siku moja. Umeona? Yaani kwa sababu ukiangalia tu jinsi mazingira yalivyo, tayari tumemfanya Samatta amekuwa maarufu ndani ya siku moja. Amini kwamba baada ya miezi kadhaa, umeona kama Samatta akafanya vizuri akaanza kushinda mabao na nguvu kama ambayo tunayo, atakuwa na jina kubwa sana Uingereza. Yaani tayari nguvu tu ya Tanzania imemfanya Samatta kuwa maarufu ndani ya siku moja. Na kama akifanya poa uwanjani atakuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa sana pale Uingereza na kipenzi cha mashabiki wengi wa soka. Kwa hiyo nadhani hii ni ishara nzuri kabisa kwa Samatta. Umeona, ni ishara Mtanzania wa kwanza kupostiwa katika page ya ligi kuu ya Uingereza. Ukiacha kucheza, kupostiwa pia, maana unaweza ukacheza usipostiwe mpaka unahama yani. Hivyo wako wengi hawajawahi kupostiwa pale. Kwa hiyo kwa Samatta yeye ni kitu kikubwa sana na hii ni nguvu ya Watanzania.
Sawa, kingine hii ni advantage kwa wachezaji wengine wachanga kutokea hapa nyumbani, kwa sababu naamini hata wale maskauti ambao wanatoka kwenye vilabu mbalimbali huwa wanazunguka duniani kutembelea nchi mbalimbali kutafuta wachezaji wapya. So kwa nguvu ya Samatta wataamini kwamba kuna talents ama vipaji vingine ambavyo vipo huku kama Samatta au zaidi ya Samatta. So hii itawavuta zaidi kuja kutembelea Tanzania kuangalia soka letu linaendaje na kutafuta vipaji. Na kama AY alivyoandika, hii ni kama njia ama Samatta amefungua njia kwa wachezaji wengine ambao hawajajulikana bado kuweza kupata nafasi na kuaminiwa kucheza ligi kubwa, kwa sababu zamani ilikuwa ni kazi. Hatuna mchezaji yeyote ambaye amewahi kucheza ligi kuu ya Uingereza ama ligi yoyote kubwa. Unafikiri nani atakayeweza kuamini? Unaona, anajua pengine hamna kitu huko, soka halipo Tanzania. Lakini Samatta anazidi kuonesha njia na kuaminisha kwamba yeah guys, tuna watu, kuna hivi ndo tunavyoweza, maajabu haya ndo tunaweza kuyafanya. Na naamini kwamba Samatta atafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu mimi binafsi naamini kwenye uwezo wake. Amesha prove hilo, yupo Jenki na alivyocheza kwenye michuano ya UEFA tumeona maajabu ambayo ameyafanya. Au vipi? Hongera Samatta once again, tunamtakia kila laheri na sisi tupo nyuma yake. Kuanzia leo mimi ni shabiki wa AstonVilla, na akihama akienda klabu yote nitashabikia bila kujali, kwa sababu mimi kuna klabu zingine ni wapinzani, bila kujali upinzani na vitu vingine kama hivyo. As long as Samatta yupo basi mimi niko naye.
Nawaza hapa ikicheza Arsenal na AstonVilla.
Mimi sitakuwa zangu AstonVilla, wewe si ndo Arsenal bwana? Wana Arsenal inabidi mtulie kidogo, na wewe inabidi uache unafiki. Uache kushabikia Arsenal. Mimi ni mshabiki wa Barcelona.
Nimeiongeza AstonVilla kama vile ya ziada kwa sababu ya Samatta.
Yeah.
Nimeiongeza kwenye
Mimi ni shabiki wa Barcelona. Ikitokea leo kwa mfano labda huwezi jua pengine wakaweza qualify UEFA na nini, wakaja kukutana huko AstonVilla na Barcelona, mimi nitatamani kuona AstonVilla anashinda. Niko tayari kuona Barcelona anafungwa kwa sababu tu, yes, kwa sababu tu ya Samatta.
wewe.
Au vipi? Unaona mtazamo gani? Pengine share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. You already know.